Yo, wanaume mazee, hebu kujeni hapa tena mazee. Kujeni tu hapa tena niwaambie kitu. Hebu tuelezane tu kidogo. Mazee uko pale mazee, uko worried of losing her. Mbona? Uko tu worried of losing her. Yaani uko tu na wasiwasi mahali uko tu hapo umekaa pale, sijui anafanya nini, ako wapi. Uko worried sana of losing her. Mazee stop. The reason why mazee uko worried of losing her is because mazee she is more powerful than you. That's the reason why uko worried of losing her. Hebu achana tu, respect yourself mazee. Sasa, yeah, take control of yourself. So, the most important thing mazee, kama wewe, the most powerful thing is self-respect mazee. Kuwa na self-respect wewe as a man. Sasa, kuwa na self-respect you as a man. So, the reason why mazee uko too worried of losing her is because she is more powerful than you. Now, mazee, take time, invest in yourself. Invest in, piga luku mazee. Piga luku, invest kwa luku yako vizuri, kaa smart mazee. Ukipendeza mazee, pia wewe mwenyewe unafanyaje? Unaona ukipendeza, yeah, pia mwenyewe unafurahia mazee. Umeona? Unafurahia mazee, unakaa fiti, unapendeza, umeona? Yaani unafurahia tu juu umefanya aje, umepiga luku. So tunaongelea tu maneno kuhusu tu wanaume pale, cause Save a Man, this episode 2 mazee, Save a Man, subscribe tukisonga pamoja au vipi? Yeah, subscribe tu mazee tukisonga mbele. Yeah. Now, kuna vitu mbili mazee lazima tu niwaambie leo. Lazima tu, whether you like it or not. Kuna vitu mbili nimejua kuna watu mazee watanichukia, lakini wacha tu niwaambie ukweli. Cause huwa inatucost sana. Hata mimi ishaini cost. Hata wewe umejua imekucost, lazima tu icost mwanaume. Lakini ukijicontrol kwa hizi vitu mbili utakuwa amazing sana na utakuwa fiti sana. Sasa na utakuwa stable, utagain masculinity yako kama ulikuwa imepoteza. Ukijua tu control tamaa tu ya chakula. Ukiweza tu control tamaa ya chakula, unajua unaweza dhani ni mchezo ama nini, lakini mazee ukiweza tu control tamaa ya chakula mazee utakuwa amazing sana. Sasa yani ingine to add up to 80%, yani ukicontrol tu tamaa ya chakula na tamaa ya sex mazee. Umeona? Ukicontrol tu tamaa ya sex mazee. Hizi cravings za sex mazee, jaribu tu control as a man mazee, utakuwa umesolve 80% of your problems. 80% of your problems zitakuwa solved vizuri sana na utashangaa mazee imekuwaje. Umeona? So a man who controls sex mazee na control ni control and desire of sex na food, ana solve problem zake 80%. Wallahi, try it and mazee utaniambia. Sasa guys, try it, try it kabisa. Try it kabisa alafu utaniambia. Alafu kitu kingine nataka niwaambie mazee, hii ni point nyingine. So unaweza kuwa na shughuli mazee, uite ualike mabeshte wako, ualike ma friends wako kwa show, kwa sherehe, ama hata ulikuwa na janga tu, maybe matanga nini, na hawaku show up, umeona? So ukiwalika na usikuje mazee, you as a man mazee, usichukulie serious mazee, usiweke kwa kifua, usikasirika, hapana. Kwa sababu gani? Pia wako na mzigo, wako na struggle pia. Pia watu wana struggle kufanya nini? Kuweka chakula kwa meza pia, umeona? Pia watu wana struggle. So usifanye nini? Usiwahi kasirikia hata kidogo. Sasa alafu mazee, ukiwa una struggle mazee, utachekewa. You as a man, they will laugh at you kabisa, they will laugh at you kabisa kabisa until you make it, until you start making money. Sasa they will laugh at you kabisa until you start making money. So just push it, you push, just push it until you start making money, then the laughter will stop. Sasa itakuwa tu masmile, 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 masmile peke yake, unaona? Yeah, masmile up and down, nini na nini pale hivyo. So kuna occasion zingine sio lazima uattend as a man. Unaweza miss sababu why? You are building something that is permanent. Kuna occasion zingine ni temporary. Unaweza itwa maybe occasion kama harusi, umeona, kasherehe. But unajua huko unaenda kufanya, unaenda kuspend. Umeona, unaenda kuspend kabisa, kwanza fare, umeona, transport cost nini nini, umeona, unaenda kuspend. So kuna vitu zingine unaweza lenga, sio lazima uattend. Build something that is permanent. It's okay mazee to miss out on some temporary funny Umeona? Funny things unaweza miss. Umeona? Just to build something permanent. Umeona? Stability. Just to build, na uko serious una build something stability. Si ati uko na don then uende uanze kuspend for no reason or for other reasons. So sawa guys. Yeah. So a lady, nakwambia usiweka mwanadada mbele hata siku moja. Usiweka mwanadada mbele hata siku moja. Try it and you'll see. Now, mwanaume akiketi chini na mwanadada hata asimami, mwanaume anaweza ona kitu yenye iko mbele, umeona, ama yenye inakuja kuliko mwanadada hadi mwenye amesimama. Umeona? Inamaanisha aje? Kenye iko mbele yako wewe mwanaume unaweza ona, lakini mwanadada hawezi ona. Wanadada macho yao mazee inafika tu hapo. Kufikiria ndio wanaweza fikiria, lakini haoni mbele, haoni mahali wanaenda. Sasa so someone mazee, know yourself, just understand yourself, sawa? Now kuna kitu moja lazima tena niwaambie tu. Kuna kitu inaitwa attention. Most of us men mazee tu huwa tuna beg for attention sometimes just because mazee, yeah, maybe she's beautiful, maybe uko worried of losing her. So your attention, once you start begging for attention mazee, sasa once you start begging for attention, just know mazee hapa hakuna kitu. Sasa hiyo relationship ishakufa hivyo. Once you start begging for attention, your relationship imekufa. So what do you do mazee? Move on faster. Sasa move on faster ama learn the hard way. Ni hivyo tu, learn the hard way. If you don't move on mazee, learn the hard way. The hard way mazee, na mademu wanajua kupunish watu kama hao. Sasa